Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa juu yetu siku ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umetupigania. Tunakushukuru tena na tena Bwana kwa ajili ya mwaka mpya ambao umetupatia leo, ikiwa ni ibada ya pili ya siku ya Bwana katika mwaka mpya. Asante Roho kwa sababu wewe umekusudia kunena nasi ili tupate kuyaona mema ambayo Mungu umeweka mbele yetu ndani ya mwaka huu mpya wa 2022 katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho baraka za kushiriki kazi ya mavuno. Baraka za kushiriki kazi za mavuno. Hakuna mtu ambaye hapendi kubarikiwa, lakini kama tujuavyo wakati wote kwamba kubarikiwa kunatokana na kutimiza wajibu fulani au kumpendeza yeye ambaye ametutuma. Ndio maana tunajifunza somo hili ili tusijikute katika mwaka huu tena tumeenenda katika mazoea alafu tukauona mwaka huu umepita kama ilivyopita miaka mingine. Lakini Mungu analo kusudi kabisa ndani ya mwaka huu tuweze kubarikiwa. Ndio maana nasema tuweze kujifunza juu ya baraka za kushiriki kazi ya mavuno. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo inatupasa sisi kuhakiki ni nini impendezayo Bwana. Tena tukishahakiki na kujua ni nini impendezayo Bwana, maandiko yanasema kwamba tusiwe wajinga, bali tuyafahamu hayo mapenzi ya Mungu na kuyafanyia kazi ili tuweze kupokea kutoka kwake baraka zilizokusudiwa. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 9, sura ya 5, samahani, Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 10 alafu mstari wa 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 10 alafu mstari ule wa 17. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, yaani tukihakikisha jambo gani linalompendeza Mungu. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Na mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Unajua tunakosa kufanikiwa na kubarikiwa wakati mwingine kwa sababu tunaangalia yale yaliyo mapenzi yetu sisi wanadamu. Kila mtu anakuwa na mapenzi yake fulani. Kuna jambo lake fulani moyoni mwake ambalo angependa kuliona hilo likifanyika. Lakini kumbe maandiko yanasema tusiwe wajinga. Tusiwe wajinga bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kama tunataka kufanikiwa, tusifanye ujinga wa kuangalia mapenzi yetu sisi, lakini tuangalie mapenzi yake yeye. Wakati tunayaangalia na kuyajua na kuyatendea kazi mapenzi ya Mungu, ndipo tutakapokutana na baraka zake Mungu. Amen. Ni kweli tunayo mapenzi, tunayo makusudi, tunayo mambo kadha wa kadha ambayo tunataka tuyaone kwetu. Tunayo malengo yetu mwaka huu mpya ambao Mungu ametupatia, lakini kama yeye jinsi ambavyo alisema, utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Mungu anaita mapenzi yetu kuwa ni mengine, lakini mapenzi yake Mungu hayo yanaitwa ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake ndiyo mapenzi yake Bwana ambayo Mungu anataka tuyajue. Yale yaliyo mapenzi yetu sisi, anasema na hayo mengine mtazidishiwa. Mungu atatuzidishia hayo, lakini tusiwe wajinga.
Tuangalie kwanza ni nini yaliyo mapenzi yake. Amen. Sasa hilo ndilo linalotufanya tuweze kuangalia miongoni mwa mapenzi yake Mungu yaliyo ya msingi sana, ambayo anataka sisi kama mtu mmoja mmoja, sisi kama shirika la kanisa tupate kuyajua ili tumuone Bwana katika maisha yetu. Mathayo sura 9 mstari wa 35 mpaka 38. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka 38. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tunaona hapa kwamba Yesu alikuwa ni mtu ambaye anazunguka katika miji na vijiji. Na alikuwa anafanya nini huko? Alikuwa anafundisha watu. Anawafundisha watu habari za ufalme wa Mungu. Akawa akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya watu, wakawa wanaponywa magonjwa yao, wakawa wanaponywa kila udhaifu wa kila aina. Hiyo ni kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya wakati alipokuwa anazunguka zunguka katika miji na vijiji. Lakini kazi iliyokuwa imempeleka katika miji hiyo ni kuihubiri habari njema ya ufalme. Sasa alipokuwa anaihubiri habari njema ya ufalme, ufalme ule ukawa unajidhihirisha katika uweza na nguvu zake. Watu waliogonjwa, watu walio dhaifu wa kila namna wakawa wanafunguka. Lakini anasema aliwaona makutano wengi. Makutano ni watu wengi ambao walikuwa wanamjia wakihitaji msaada kwake. Watu ambao walikuwa si wana wa ufalme, watu ambao walikuwa hawamjui Mungu, lakini wamesikia habari zake, wanakuja kwa wingi kwa Yesu. Na alipoona makutano aliwahurumia. Aliwahurumia. Akaona watu wengi sana ambao walikuwa wanamjia, akawahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka. Watu hao walikuwa wamechoshwa na nguvu za giza, wamechoshwa na ufalme wa shetani, wamechoshwa, wamekwenda kwa waganga huko, wameshafanyiwa mambo mengi, wamechoshwa na maisha ya uovu, maisha ya dhambi, wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Yaani makutano yale ambayo Yesu alikuwa anakutana nao, wale watu wengi walikuwa wanamjia yeye, aliwaita wale kwamba ni mavuno. Amen. Akasema hawa watu wote hawa mnaowaona wananijia, haya ni mavuno, ni mengi sana, lakini watendakazi, watu wa kuvuna, watu wa kufanya hii kazi kama Mungu anavyohitaji, hawapo, ni wachache, hamna watu, watendakazi ni wachache. Akasema basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi cha kufanya tumuombe Mungu, Mungu ainue watu, Mungu awaguse watu, Mungu aweze kuwafanya hawa watu ambao hawana habari na mavuno haya, hawana huruma juu ya makutano haya ya watu ambao wamechoka, watu ambao wametawanyika katika roho, hawana msaada. Muombeni Bwana wa mavuno awaguse watu, apeleke watu wengine wengi, maana mavuno ni mengi sana, lakini watu hawa ni nani ambaye ataweza kuwaendea ili waweze kuokolewa? Sasa hilo ndilo ambalo tunaliangalia, kwa sababu jambo hili hata leo bado halijakamilika. Amen.
Lakini tunaona kwamba hili ndilo lililokuwa jambo kubwa sana katika huduma aliyokuwa nayo Yesu. Alikuwa amekuja kwa ajili ya watu, kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo mavuno ni makutano ya watu wengi ambao walikuwa wamechoka wamjue Mungu, watu ambao hawajaokolewa, watu wenye dhambi, walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo. Mavuno ni mengi, watendakazi, yani wavunaji, watu wa kuwaleta wale watu waliochoka na kuwaongoza na kuwaleta kwa Yesu, watu wa kuwasaidia wale na kuwaeleza kwamba wanachotakiwa kufanya ni nini ili waweze kutoka katika hali walio nayo. Hakukuwa na watu kufanya hivyo, kama jinsi ambavyo hata leo hawako, walioko ni wachache sana. Muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi, wavunaji, Wavunaji katika mavuno yake, mavuno yake, katika mavuno yake. Mavuno haya ni ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mavuno haya ni ya Yesu, lakini Yesu haoni watu ambao wanakuja kuvuna. Haoni kanisa ambalo liko serious la kufanya kazi ya kuvuna. Haoni watu ambao wana mioyo ya utayari wa kuona kama Mungu anavyoona kwamba kuna mavuno. Watu hawaoni, kanisa lioni. Tunaona ni mambo ya kawaida tu, kama ilivyokuwa jana, kama ilivyokuwa leo. Na mbingu inashangaa, mavuno yanaharibika. Watu tunasema watu wa Mungu tunaoitwa kwa jina la Bwana tuko tele, mavuno yanaharibika, wavunaji hakuna. Bidii yoyote ile inayoonyesha kwamba tunamjua Mungu na tunayajua mapenzi ya Mungu na tuko tayari kwa ajili ya Bwana, hakuna kinachoonekana kumaanisha katika eneo hili. Business as usual. Mambo ni kama tu kawaida, kila kitu kinakwenda kama kawaida. Na ndivyo lilivyo kanisa. Na Mungu analishangaa kanisa. Analishangaa kanisa. Kanisa lake lililoko duniani analishangaa. Hivi kanisa hili linayaona haya mavuno yanayoharibika kama Mungu anavyoona? Kanisa la Mungu linayo hizo huruma kama Yesu alivyohurumia watu, alivyoona wamechoka? Je, sisi tunaona hayo yote? Yohana sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 36. Yohana sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 36. Hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Sasa hapa Yesu anaongea waziwazi kwa mifano kwa habari ya mavuno ya kawaida ambayo watu wanahesabu miezi kwamba bado miezi kadhaa au bado siku kadhaa ili mavuno yawe tayari. Asema, hamsemi ninyi kwamba bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, mimi nawaambieni. Yesu anatuambia, tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Na naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Yesu analiambia kanisa, inueni macho yenu. Inueni macho yenu katika roho, angalieni, yaangalieni mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe. Angalieni jinsi ambavyo wako watu wako tayari, wako tayari kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wako tayari kwa ajili ya kuvunwa. Lakini ni nani anaangalia?
Nani? Yesu anaposema kwamba angalia, tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe. Analiambia kanisa, anatuambia sisi, anakuambia wewe, ananiambia mimi kwamba mashamba tayari yamekwisha kuwa meupe kwa ajili ya mavuno. Lakini je, hivi tunayaelewa haya mapenzi ya Mungu? Ili tunayajua haya mapenzi ya Mungu? Ndiyo kwanza watu tunaangalia changamoto zetu za maisha ili tuzikusanye hizo katika wingi wake tumpelekee Yesu. Sisi ndio tunamwambia Yesu, tazama changamoto hizi. Yesu, hebu angalia matatizo yangu. Yesu, angalia magonjwa yangu. Yesu, angalia mimi mwaka huu nataka. Yeye amekwisha tutahadharisha kwamba angalieni, ninyi si mnasema bado miezi 4 mavuno yaja, lakini mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba. Je, tunainua macho kuyaangalia mashamba ambayo Yesu anatuambia? Sasa namna hii ni rahisi sana kupishana na miujiza yetu. Wakati Yesu anasema tazameni mashamba yamekwisha kuwa meupe, sisi hatuangalii. Sisi tunaya kwetu, tunamwambia Yesu, angalia ya kwangu. Yesu, angalia familia yangu. Yesu, angalia siyo kanisa, angalia nini. Yeye amekwisha tuambia tuangalie, tayari mashamba yamekuwa nini? Yamekuwa nini? Tayari kwa nini? Tayari kwa nini? Nani anaangalia? Maneno haya Yesu alikuwa anamwambia nani? Si alikuwa analiambia kanisa? Alikuwa anazungumza na wanafunzi wake wakati huo. Sisi sio wanafunzi wa Yesu. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Kanisa hili sio wanafunzi wa Yesu. Inueni macho yenu mwangalie, mashamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Ndugu zangu, hili neno tunaambiwa kanisa, na tukiwa tunajifanya mistari hii haituhusu. Nafikiri Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake wakati huo, habari ya mavuno sisi haituhusu, na tuko hapa mavuno yanaharibika, tuko hapa hatujali, tuko hapa tuna mikakati yoyote, tuko hapa sisi tunataka Yesu ndio aangalie magonjwa yetu, Yesu ndio aangalie familia zetu, Yesu ndio. Wewe unafikiri katika hali kama hiyo ambayo Biblia imesema angalieni msiwe wajinga. Tusiwe nini? Msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Lakini watu tumebaki kuwa wajinga, kanisa tumekuwa wajinga, hatuangalii ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, tunataka Bwana aangalie mapenzi yetu. Hivi unafikiri kuna kufanikiwa hapo? Kuna kufanikiwa? Mungu kwa makusudi kabisa yako mambo ambayo ameacha mikononi mwetu, ili pale tunapokuwa tunayaangalia ya kwake, Mungu ashughulike na ya kwetu. Simple as that. Tukijifanya vipofu hatuoni, tukijifanya vipofu hatuelewi, viziwi hatusikii, lakini yeye ndio angalie ya kwetu. Mungu, Biblia inasema kwamba anawahurumia makutano, hatuhurumii sisi ambao tayari tumekwisha kuitwa kwa jina lake, majina yetu yamekwisha kuingia katika kitabu chake cha uzima. Wewe ukifa si unaenda kwake? Kwa taarifa yako, Mungu anashughulika zaidi na walio nje kuliko walio ndani. Anasema kondoo mmoja akipotea, anawaacha wale 99, anaenda kumtafuta yule mmoja aliye. Hawa ambao wamekwisha kupokea uzima, hawa ni kondoo ambao tayari wamekwisha kuingia, lakini yule mmoja ambaye yuko nje, na nje kuna zaidi ya mmoja, Mungu anashughulika zaidi na wale, huruma yake iko zaidi juu ya wale, sio wale waliokwisha kuingia.
Ambao ni sisi. Sisi zamu yetu ilikwisha kupita, sisi ni watu tu wa kulelewa. Ikiwa wewe unataka kumwona Mungu maishani mwako, mimi nakwambia jitie katika kazi hii, ingie katika shirika hili la kuwahurumia hawa watu ambao ni mavuno yanayokwenda kwenye kuharibika, mashamba yamekwisha kuwa meupe. Mungu anaangalia ni nani, anasema muombeni Bwana mavuno ili apeleke watu, maana mavuno yanaharibika, kila kitu kinaharibika. Alafu wewe au mimi au sisi tuambie Bwana, Bwana, sisi tuko hapa, tupo tayari kufanya kazi ya kuvuna kama ulivyotuhitaji. Bwana Yesu, tuko hapa, tutume sisi, tutavuna pamoja na wewe. Anasema yeye avunaye anapata nini? Na ukienda katika Yohana sasa pale ambapo tuliangalia Yohana sura ya 4, Yohana sura ile ya 4 mstari wa 35 mpaka 36. Hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara. Avunaye anapokea nini? Yaani mtu anayefanya kazi hii ana posho lake. Shida kubwa tulio nayo sisi, tunataka Mungu ayaangalie mapenzi yetu sisi, shida zetu, haja zetu, matatizo yetu. Mimi nakwambia hivi, badala ya wewe kumwambia Mungu aangalie shida zako, ingia katika shirika la kuvuna upate mshahara. Ingia kwenye shirika la kuvuna ulipwe mshahara. Unajua mshahara ni haki yako. Mshahara sio maombi. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Mimi nasema hivi, mwaka huu ni heri tudai mshahara. Uwe ni mwaka wa kupokea mshahara. Ukifanya kazi unao uhakika wa kupokea mshahara kuanzia Januari mpaka Disemba. Mimi mwaka huu nataka kupokea mshahara. Nimepanga nipokee mshahara, na ninajua yeye ninayemtumikia si mwanadamu. Na tena tuna uhakika kwamba kwa kuliendea hili lazima tutabarikiwa. Mimi nakwambia ni lazima kubarikiwa, na tunakwenda kuziona baraka za Bwana mwaka huu kupitia mlango huu. Kila atakayeshiriki hii kazi kwa namna moja au nyingine atalipwa na Mungu mwaka huu, atalipwa na Bwana huu mwaka. Ninakuambia kitu cha kweli, ili mradi tuwe waaminifu, tuwe watu wa kushuhudia. Amen. Tutaanza kusikia shuhuda mapema sana tangu mwaka unapoanza. Tutabarikiwa sana tu. Yeye amesema analipa mshahara. Hii kazi ya mavuno, kazi zingine kama tunazifanya, lakini hii amezungumza wazi wazi kwamba ina nini? Ina nini? Sijui kama mahali pengine Bwana amezungumza neno hili, sina uhakika. Lakini kwa habari ya mavuno amezungumza wazi wazi kwamba kuna kulipo mshahara. Hii siyo hadithi. Mungu anazungumza kitu cha kweli. Maneno yake yote ni kweli na amini katika jina la Yesu. Tutavuna hata vya mwilini tukishiriki katika hii kazi. Tutavuna hata vya mwilini. Simoni Petro alishiriki katika hii kazi akiwa mataifa pasipo kujua. Hii kazi hata akishiriki mtu ambaye hajaokoka, Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu ameshasema kwamba analipa mshahara.
Analipwa hata mtu ambaye hajafanya nini? Mtu ambaye hajaokoka akishiriki katika kazi hii ya mavuno, jambo la ajabu ni kwamba hata yeye anabarikiwa. Simoni alikuwa hajaokoka, alikuwa ni mvuvi. Yesu wakati mmoja akaja pwani, akawakuta wavuvi wanasafisha nyavu zao pale, halafu vyombo vyao viko pembeni hapo. Sasa na yeye alikuwa na shida ya kuzungumza na watu pale pwani, wamemfuata. Wakati ule kulikuwa na maspika, lakini Yesu kwa sababu ni zaidi ya mwanasayansi alikuwa anajua kwamba akiingia ndani ya bahari kwa mita fulani chache, alafu akawa anahutubia au anahubiri kutokea ndani ya bahari pale, na watu wamekaa kule pwani, sauti ilikuwa inaweza kusambaa na kwenda mbali. Kwa hiyo akaenda katika chombo kimoja, akaingia mle, kumbe kilikuwa ni chombo cha Simoni. Akamwambia Simoni, hebu sogeza chombo chako ndani kidogo hapa, nataka kuongea na watu. Wakati huo hajaokoka Simoni. Hebu fikiria mataifa, huyu angeweza kumwambia Bwana, mimi na shughuli zangu, sijui ninaandaa nyavu, nataka kwenda sijui kuvua na nini. Lakini Simoni akatii. Yesu ameingia kwenye chombo chake kama ilivyohitaji kisogee pembeni, akakiingiza ndani kidogo hivi, halafu Yesu akaanza kuzungumza na watu kutokea katika chombo cha Simon. Akahubiri, akafundisha, akafundisha, akamaliza. Akamaliza kipindi chake. Kwa sababu kazi ya mavuno lazima kuwa na nini? Kuwa na nini? Mshahara. Zungumza kwa uhakika na kwa ujasiri. Hii kazi kuna kulipwa mshahara. Amen. Akamwambia Simoni, sasa nimeshatumia chombo chako hapa na nimekula masaa yako kadhaa. Sasa chukua nyavu zako sasa, nenda pale kilindini, afu kashushe hizo nyavu, utapata samaki, mshahara wako. Akaambia, Bwana, usiku kucha tumekuwa tukifanya kazi ya kuvua tujapata kitu, lakini kwa neno lako tutakwenda kuzishusha nyavu. Yeye hakujua kwamba ule ulikuwa ni mshahara wa kukubali kutoa chombo chake kishiriki kwenye kazi ya mavuno, na sasa Yesu anamlipa mshahara. Hebu twende katika Biblia uweze kuona hii kazi kwamba ina mshahara wake. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11. Kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11. Leo Bwana akufunulie na hili katika jina la Yesu. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ili ali chomboni, yani kutokea ndani ya chombo kile cha Simoni. Anawafundisha watu, sauti inakuja pwani, watu wanasikia vizuri. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mshahara wake wa sasa. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Hey. Simon alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Wakati huo Simon alikuwa hajaokoka bado. Angalia vizuri hapo. Anasema mimi ni mwenye dhambi, alafu Yesu ananitendea yeye yote. Yeye akujua kwamba ule ni mshahara. Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo Waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yaani amempa samaki na bado anamwongezea tena na wokovu juu, na tena anamwambia na atakuwa mtumishi. Amen. Anamwambia usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha vyombo pwani, walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ndio wakaanza kumfuata Yesu baada ya kuona ule mshahara ambao sio wa kawaida umelipwa pale, wakaona huyu mtu wa kufuatana naye. Kama chombo changu tu hapa kwa dakika chache, samaki wote hawa, huyu mtu ukiambatana naye, nafikiri maisha yako yatabadilika kabisa. Na ndivyo ilivyokuwa. Amen. Kwa hiyo kwa kushiriki hii kazi tutavuna vitu vya mwilini na vya rohoni, kama tunavyoweza kuona hapo jinsi ambavyo Simoni aliyekubali chombo chake kitumike. Huyo alikuwa ni mataifa. Lakini utashangaa kuna watu ambao tumeokoka hapa, hata sisi hatuko tayari vyombo vyetu vitumike. Hatuko tayari sisi wenyewe tutumike. Namna hiyo ni kujifungia tu baraka zetu wenyewe, kwa sababu mtu anayeshiriki kazi ya mavuno analipwa mshahara. Sikiliza, miujiza, ishara na maajabu ni udhihirisho ambao unaambatana na wavunaji. Mungu hafanyi hivyo au haachilii karama hizi zitumike tu kama show au tuzitumie kama waganga wa kienyeji. Watu wanakuja tunawaponya, au wanakuja si wanatoa pesa tunawaponya. La hasha. Lakini inakuwa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa namna ya ishara, miujiza na maajabu ikiambatana na wavunaji, ili kazi ya kuvuna iwe nyepesi. Kazi ya kuvuna iwe nyepesi. Hii kazi nyenzo zake anazitoa Mungu mwenyewe. Isaya 41 mstari wa 15. Isaya sura ya 41 mstari ule wa 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Yeye Mungu mwenyewe anatufanya kuwa chombo kipya cha kupuria, cha kuvunia, kwa ni wavunaji. Kwa hiyo anatufanya kuwa chombo kipya kikali. Mungu anaachilia udhihirisho, anaachilia uwezo na nguvu, ishara na miujiza, ili kazi ya kuvuna iwe nyepesi. Sikiliza ndugu zangu, watu wengi wanataka kuona nguvu za Mungu. Oh, Bwana fanya ishara, Bwana fanya miujiza, Mungu jidhihirishe. Ajidhihirishe ili iweje? Afanye ishara ili iweje? Afanye miujiza ili iweje? Ikiwa tunataka kuona mambo makubwa, ikiwa tunataka kuziona ishara kubwa kubwa, tunataka kuiona maajabu, tunataka kuona miujiza mikubwa, tujitie katika kazi ya uvunaji. Tuingie kwenye kazi ya uvunaji. Mimi ninakumbuka hata jinsi ambavyo tulianza si kutoa pepo, si kufanya nini. Ilikuwa tunafanya hivyo wakati wa kushuhudia. Tunaingia mitaani, tunashuhudia, tunaweza habari za Yesu, tunaweza, alafu tunaombea watu wanaponya, tunaambia njooni kwa Yesu namna hiyo. Kwa sababu tulijitia katika kazi ya uvunaji wa roho za watu, matokeo yake Mungu alikuwa anajidhihirisha. Amen. Kulikuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu, kulikuwa na udhihirisho wa uwezo wa Mungu, kwa sababu alikuwa anataka kutufanya kuwa vyombo vipya vikali vya kupuria. Tunataka kuona kanisa likiwa ni chombo kipya kikali cha kupuria. Watu wanakuja wanafunguliwa, watu wanakuja wanaponywa, miujiza. Tuwe na uhakika mtu akiingia mahali hapa hawezi kurudi kama jinsi alikuja. Anakuja akiwa dhaifu, anaondoka akiwa mzima. Tujitie katika kazi ya uvunaji. Tuingie kwenye kazi ya uvunaji. Hii kazi ni kazi ambayo inaugusa moyo wa Mungu kwa namna ya ajabu, Na Mungu anakaa mahali pa namna hiyo. Amen. Kwa sababu anajua hawa watu wanafanya kazi yangu ile ile ambayo nilikusudia, na wana huruma kama mimi nilivyo na huruma. Wanawahurumia makutano, wanawahurumia wenye dhambi, wanafanya kazi njema. Bwana atajidhihirisha katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahusisha aidha kushuhudia sisi wenyewe au kuitegemeza kazi hii ya mavuno. Tutakuwa na mikutano mengi mwaka huu ya hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ya hapa makao makuu, lakini kama ilivyo kawaida yetu tutakwenda katika matawi yetu mpaka iliyoko mikoani, kuhakikisha kwa kila upande kanisa letu lote, kila mahali na matawi yake, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa kumletea Bwana mavuno. Amen. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahusisha hivyo kuwaleta watu kwa Yesu, na iwe ni kwa mali zetu, kwa sadaka zetu, iwe ni zaka zetu, nguvu kazi yetu. Sisi wenyewe tunapaswa kuwa ni watu ambao tuna nia moja na kutumika pamoja namna hiyo, kama walivyofanya wenzetu wakati wa kanisa la kwanza, na wakafanya kazi ambayo ilikuwa tishio kubwa sana kwa adui, kiasi kwamba walipokuwa wanaona wameingia mahali, wasema wale watu waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Wale watu waliopindua ulimwengu waliupindua ulimwengu kwa namna gani? Kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaingia katika nguvu za Mungu na kuhakikisha kwamba mavuno yote yanakuja kwa Yesu popote pale unapoingia. Amen. Ilikuwa ni operation wakati huo, na operation hizo zinawezekana kufanyika hata wakati huu. Hata wakati na majira haya tulionayo tunaweza kufanya operation za mavuno. Operation za mavuno, na tutakuwa na operation za namna hiyo mwaka huu katika jina la Yesu. Kila mmoja atahusika kwa namna yake. Ni kazi ambayo itamhusisha kila mmoja. Tunahitajika sisi wenyewe, iwe ni katika kuomba, iwe ni katika kuwaleta watu, iwe ni mali na fedha zetu zinahitajika, iwe ni vyombo vinahitajika, chochote kile ambacho tunahitajika tutafanya hivyo. Na Yesu sio dhalimu, yeye ambaye amesema kwamba yeye avunaye atalipwa mshahara. Oh, tukifanya kazi hiyo tutashangaa ustawi wa watu, maana tutakuwa tunalipwa mishahara. Tutashangaa ustawi wa watu kwa sababu ya malipo katika jina la Yesu. Huu sio wakati wa kukaa afu tunasubiri tu tupewe tuhurumiwe. Tufanye kazi ya Bwana. Bwana amesema atatulipa. Tufanye kazi yake, Bwana amesema atatulipa. Tuvune mavuno, tulete mavuno ghalani. Bwana amesema atalipa mshahara kila mmoja kwa kazi anayoifanya. Amen. Hata wakati wa Yesu alipokuwa anafanya hiyo kazi akizunguka vijijini na mijini, wako watu ambao walikuwa wanawezesha, wako watu ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja naye, walikuwa wako wanafanya shirika na Bwana Yesu mwenyewe katika kazi hiyo ya mavuno. Angalia Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji. Huyu ni Yesu mwenyewe anazunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara, yani wanafunzi wake, walikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ilikuwa ni timu moja kubwa sana. Wale 12 walikuwepo, lakini sio wao tu, walikuwa na watu wengine na wanawake kadha wa kadha. Yesu na mitume 12 na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya, yani walikuwa na magonjwa hapo mwanzo, lakini wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mke wa Kuza wakili wa Herodi, na Susana na wengine wengi. Na wengine wangapi? Wengine wangapi? Hao wote walikuwa katika shirika hiyo ya kuhubiri pamoja na Yesu, waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wanalihudumia hilo shirika kwa mali zao, kuhakikisha kwamba Yesu, hilo shirika linaleta mavuno.
Watu mavuno, watu wanaokoka, mashamba yamekwisha kuwa tayari meupe, mavuno yako tayari. Sasa ikawa ni kazi ya kuleta mavuno ghalani. Wengi walishiriki pamoja na Yesu. Ndio maana Yesu anasema hivi, yeye anayefanya kazi ya kuvuna atalipwa mshahara. Yeye mwenyewe alifanya hivyo, aliambatana na watu wengine akafanya hivyo, na hata sasa ametuagiza tufanye hivyo, na amesema analipa mshahara, na nakwambia kuna mshahara kweli kweli katika jina la Yesu. Amen. Na tutaweza kuona utukufu wa Mungu mahali hapa. Hata yale mambo mengine ambayo tunataka kuyafanya mwaka huu, kwamba sisi tunataka kuendeleza ujenzi, kuendeleza kazi, kazi hiyo itakuwa nyepesi sana. Mahali kukiwa na utukufu wa Mungu, mambo magumu yanakuwa ni mepesi sana. Tuliona wepesi huo wa kufanya kazi kipindi kilichopita, kwa jinsi ambavyo utukufu wa Mungu uliokuwa pamoja nasi ulirahisisha sana majukumu mengine yaliyokuwa pamoja nasi. Sasa itakuwa ni zaidi. Nasema wakati huu itakuwa mara nyingi zaidi. Amen. Utukufu wa Mungu wa kuponya watu, wa kufungua watu, watu wanaokuja mahali hapa na vifungo mbalimbali, tuweza kuona maisha yao yanabadilishwa, wagonjwa wanaponywa, na sio, haitakuwa jambo la kutafuta mtu mmoja mmoja kwamba ni mtu mmoja amepona kansa, mtu mmoja sio amepona nini. Itakuwa ni wagonjwa wengi wa namna hiyo wanaletwa mahali hapa kwenye utukufu wa Bwana, na kwa jina la Yesu watu tutaona wakifunguka na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu, tutashuhudia na kuona jinsi ambavyo mavuno sasa yataonekana na kudhihirika, maana itakuwa ni mavuno ambayo yanakuja nyumbani mwa Bwana. Watu wengi wataokolewa, watu wengi watakaa katika imani, watu wengi watabadilishwa maisha yao, watu wengi watafunguliwa. Tutaweza kuona kutakuwa na kundi kubwa na ongezeko kubwa, kwa sababu ni mwaka wa mavuno yanayoletwa katika nyumba ya Bwana, na tutamwona Mungu akijidhihirisha katikati yetu katika jina la Yesu. Je, utashiriki katika kazi iliyo njema? Utashiriki katika kazi iliyo ya baraka? Utashiriki kwenye kazi hiyo? Mahali hapo ulipo, simama juu. Simama juu. Bwana wa
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.